Mwananchi anayejiona kwamba ana sifa basi ajitokeze kugombea nafasi ya wenyekiti wa mtaa. Lakini pia kuna nafasi ya ujumbe wa kamati ya kila mtaa, naye kila mwananchi mwenye sifa anayejiona na sifa na tunamtambua na tumshawishi pia, au naye ajitokeze tu akagombea hiyo nafasi. Sifa hizo ni kama zilivyoainishwa katika kifungu cha 15 cha kanuni tajwa, nazo ni hizi: Moja, awe raia wa Tanzania. Sifa ya kuwa mgombea wa nafasi hizo nilizotaja, nafasi ya mwenyekiti wa mtaa, nafasi ya ujumbe wa kamati ya mtaa. Moja, awe na sifa ya kuwa ni raia wa Tanzania. Pili, awe ana umri wa miaka 21 au zaidi. Tatu, awe ana uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Nne, awe ana shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Tano, awe ni mkazi wa eneo la mtaa husika anakotaka kugombea ile nafasi ya uongozi, awe yeye ni mkazi wa lile eneo au mtaa husika. Sifa nyingine ni kwamba awe ni mwanachama wa chama cha siasa chenye usajili wa kudumu na awe amedhaminiwa na hicho chama, kwamba anadhaminiwa na akagombea hiyo nafasi. Sifa nyingine ni kwamba awe hajawahi kupatikana na hatia au hatia kwa kosa lolote la utovu wa uaminifu katika kipindi cha miaka 5 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Na mwisho, awe hana ugonjwa wa akili uliothibitishwa na daktari anayetambulika na serikali au bodi ya utabibu.
Mimi kama msimamizi wa sheria na mlinzi wa amani, kama wajibu ambao nimekabidhiwa kupitia jeshi la polisi na vyombo vingine vya dola, sisi wajibu wetu umeainishwa kwenye sheria ya polisi na polisi wasaidizi sura ya 322 kifungu cha 5 kinasema wajibu wa polisi ni kulinda raia na mali zao, kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa na mambo mengine yote yanayopelekea amani itake kutoweka. Kwa hiyo basi, kwa sababu jambo kubwa lililoko mbele yetu ni kuhakikisha kwamba uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu. Sasa sisi tulioitwa hapa, kuna viongozi wa dini, kuna viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine. Tuna wajibu kwa sababu viongozi wa dini ana waumini ambao anapaswa akazungumze nao kwa lugha ambayo ni sahihi, kwamba nyinyi ni Watanzania. Tunapokuwa tunafanya haki ya msingi, hatuna wajibu wa kuharibu haki nyingine iliyokuwepo toka awali. Haki ya msingi ni kupiga kura na haki ya msingi ni kutangaziwa matokeo. Sasa kama matokeo yakitangazwa ndio haki ya msingi, na haki ya msingi ni kupiga kura, alafu unageuka unaenda kuharibu vitu vingine vilivyokuwepo kwa sababu umeshatekeleza haki yako ya msingi, inakuwa haipendezi. Mimi niwaombe kitu kimoja, vyama vyote vya siasa kwa jiji la Mbeya na viongozi wengine wote ambao sisi ndio tunaosimamia wananchi wetu hapa, tusitumike kushawishi vurugu ambazo hazina sababu. Hili jiji ni la kwetu, hili jiji ni la wana Mbeya, na mnapaswa kuhakikisha kwamba linakuwa na ustawi wa kijamii. Lakini huwa haipendezi kualika watu kutoka mbali kuja kuwasaidia kufanya vurugu ambazo hazina sababu yoyote. Halafu huyo mtu anawaacha nyie huku, ameshawaharibia vitu, halafu yeye anaondoka anarudi kwake kuko salama. Inakuwa imesaidia nini? Kwa hiyo hebu mwaka huu tuonyeshe mfano kwamba kweli tuko tayari kusimamia uchaguzi, tuko tayari kuchagua viongozi kwa lugha na kwa mazingira ya usalama ambao kila mtu akifika nataka nikajifunze Mbeya. Sio kwamba kule hakufai, wakati wa uchaguzi unapaswa uondoke kwanza ufunge shughuli zako. Kule inakuwa hiyo sio lugha nzuri. Lugha nzuri ni kwamba tusimamie uchaguzi, tuhakikishe kwamba kila kitu kinakwenda kwa utaratibu uliopangwa.
Kwa kusema haya siku hii ya leo iwe ni sehemu na ni hatua ya kututoa kwenye eneo la kusimama kama malefa wanaompendelea mtu mmoja kila siku. Huwezi ukasema unapigana na mpinzani wako, mpinzani wako umemfunga kamba nyuma, mikono na miguu umemfunga, hawezi akamove kwenda eneo lolote. Wenye uwezo wa kusimamia haya ni walinzi wetu Ambao ni jeshi la polisi. Niombe rafiki yangu na kakaangu Chacha, kwenye uchaguzi huu simama katika maandiko uliyoyanukuu, usimame katika hilo na hofu ya Mungu iambatane nawe. Mbeya yetu ni shwari, haijawahi kuwa na vurugu. Vurugu tunazileta wenyewe kwa kwenda kinyume na makubaliano. Kuna pahala pengine Biblia inasema heri sifa njema kuliko homa na maradhi, na siku ya kufa kuliko ya kuzaliwa. Tunaitamani sana asubuhi, lakini jioni ni kazi kuifikia. Uchaguzi wetu ni uchaguzi unaomhusu kila Mtanzania, na kama kauli mbiu ilivyo, huu uchaguzi haujawapa haki chama fulani na chama fulani wakanyimwa hiyo haki. Umetoa haki kwa sababu vyama vyote vina usajili wa aina moja na usajili wake ni wa mwaka mmoja, ni usajili wa kudumu.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, nataka niseme viongozi wangu wa dini watakuwa pamoja na mimi kwamba utamtambuaje mtu aliyeokoka? Utamtambua kwa kusimama hapa madhabahuni akiongea, au utamtambua huko katika matendo yake? Kwa mimi nataka niseme kwamba kama Chama cha Mapinduzi, kwanza tunapokea tamko la rasmi hili la kuanza maandalizi ya uchaguzi. Tunapokea kwa mikono miwili kutoka serikali. Asanteni sana. Lakini ya pili, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunaiamini serikali kwa maana ya kwamba ndicho chombo kinachosimamia shughuli zote na amani hii ambayo inafanya nini? Inaendelea. Na ndio maana nimetanguliza kusema utamjuaje mtu aliyeokoka si matendo. Kwa hiyo tunaahidi kama Chama cha Mapinduzi tunapokea taarifa hii na tunaenda kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Sisi tupo kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi na tuko tayari kwa ajili ya uchaguzi. Ombi langu kwa viongozi wa vyama vya siasa, basi kama vile vile ambavyo kauli zimekuwepo hapa, basi yanayonenwa hapa madhabahuni basi yanenwe mpaka wapi? Mpaka huko nje, kwa sababu siwafundishi, lakini ni ukweli kwamba Mbeya ni yetu. Tunapohamasisha watu kufanya vurugu, tunaiumiza Mbeya na tunaumiza wana Mbeya.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5 tu. Ibwana.